Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ametoka kuletea story ambayo ameweza kuiandika Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana Ruby Rubaina ambaye alikuwa ni ex wa Haji Manara, kwa sasa hivi bwana unaambiwa Haji Manara anakesha DM huko kwa Ruby akimuomba msamaha kwamba bwana waweze kurudiana. Na nikakwambia kabisa kuwa unajua Rubaina ni moja kati ya wanawake ambao kwanza ni wapole, hawana mambo mengi, lakini pia alitoka kwa Haji Manara akiwa na mtoto mdogo sana, mchanga kabisa. Na licha hivyo Rubaina hajawahi kuonekana kwenye vyombo vya habari au kupitia peji yake, mitandao yake ya kijamii akizungumza vibaya au akizungumza chochote kuhusiana na Haji Manara, aidha kumsifia au kumpondea. Kwa amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye yupo zake kimya na maisha yake. Sasa watu wakasema inawezekana hicho kitu kinamchanganya Haji Manara. Ni tofauti na Rushaina ambavyo alivyo mtu wa matashtiti, anazungumza kila siku kuhusu Haji Manara, lakini Rubaina yeye hata hajawahi kabisa kuzungumza kuhusiana na Haji Manara. So unaambiwa bwana, nyuma pazia usione ukimya huu, Haji Manara analia huko akimuomba msamaha Rubaina waweze kurudiana. Kwa maana yake wakirudiana Zailisa anakuwa mke wa pili kwa sababu huyu anaendelea kuwa mke mkubwa. Zailisa anakuwa mke wa pili. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa nimeamua kupita kwenye peji yake ya Instagram huyu Rubaina niweze kuona bwana ni vitu gani ambavyo vinaendelea huku, ni vitu gani ambavyo vinaendelea huku. Nikakuta ameposti video akiwa wapi hapa sijajua, sijui akiwa wapi hapa, lakini ameposti hiyo video akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody, Mr. Blue bila kumsahau, akiwa anaisikiliza hiyo ngoma, alafu hapa akaja tu akaweka kiemoji cha njiwa. Unaona bwana, kiemoji cha njiwa. Komenti za watu hapa ni nyingi. Sasa hawa ni watu ambao wanamsifia Rubaina ambao wametoka kule kwa Mange Kimambi. Kama huyu hapa anasema kwamba huyu sasa ndo twiga, sio yule Nyamtumbo. Kwamba bwana Rubaina ndo twiga halali, twiga OG. By the way, Haji Manara pia alikuwa anamuita Rubaina twiga. Kwa hiyo hapa anasema huyu sasa ndio twiga, sio yule Nyamtumbo. Yakaja akasema mbona Nyamtumbo jamani? Yakaja akasema kafata pesa tu yule, hana mapenzi ya kweli. Yakaja akasema kwamba twiga mzee ni Zailisa. Yakaja akasema kwamba ila watu wanafiki kweli yani. Kuna watu wanasifia huku kwamba kuna watu wanasifia huku na kumponda Zai, then wakienda kwa Zai wanamsifia. Anasema muogopeni Mungu jamani. Yakaja akasema watajijua wenyewe, achana nao, ila hata wao wanajua twiga riri ni yupi. Yakaja akasema pia kwamba wanaitwa ndumila kuwili hao. Yakaja akasema kwamba hao ndo binadamu. Yakaja akasema kwamba twiga ni Zailisa kijana. Anasema kwamba ile nyingine twiga mzee, hii nyingine mbilikimu. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba tena waombe na chai kabisa. Kwa sababu kwamba umependeza, nijibu na mimi ni vimbe. Rubaina akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wakumuita Rei ake tamba mama tamba. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nishaanza kunyosha mikono juu yako baby. Rubaina akaja akasema kwamba mbona mwezi haujaisha huu? Yakaja akasema nguo nzuri sana mam. Naomba challenge moja ya mapozi baby. Yakaja akasema twiga wetu ni wewe peke yake. Yakaja akasema sasa huyu ndo twiga, sio yule ngongoti. Kwa sababu kwamba yule midevu, kwamba yule videvu vimepinda. Aku mwenzangu mimi nampenda Rubaina. Yakaja akasema hatumtaki bwana Ruby, awe na subira tu. Atampata mume mwenye heri zaidi ya yeye. Yakaja akasema pia kwamba cheka tu mai wangu. Kasa kwamba huyu sasa ndo twiga, sio yule kikuu. Kasa kwamba cute, hata yule ni twiga tena ni mzuri sana kama wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzungu asiye na jambo, kwamba mzungu asiye na mambo mengi. Rubaina hapa akaja akasema kwamba kivuruge wangu upo. Huyu akaja akasema cha upole wangu na kupenda. Rubaina akaja akaweka emoji ya love.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo kuanzia kesho nianze kutembea kama hivi. Rubaina akaja akasema nini lakini Nay. Akaja akasema awe. Akaja akasema bi mzuri sana. Akaja sawa sawa familia, akaja akasema sawa familia. Kwa sababu kwamba twiga wa Dubai passport umechafua na mihuri ya visa my sweet. Akaja akasema kile kimeo twiga wa Chamanzi. Akaja akasema leo watu maarufu hawakomenti, hawapo kabisa, sijui kwa kuwa wamepata wifi mwingine. Akaja akasema kwamba unbothered should be the caption. Akaja akasema pia kwamba kama hakuweza kuishi na huyu kiumbe basi tuwape muda tu mashauzi yao. Akaja akasema pia kwamba tajiri ni mmoja tu, wewe hapo tajiri. Kwa sababu kwamba sema Bugatti bwana, itakuwa yeye ndo mwenye matatizo yake, maana haiwezekani wake wote wawe na matatizo kweli, hadi wewe Rubaina. Anasema kwamba ulimuumiza bwana Haji Manara. Anasema kwamba nina wasiwasi tajiri yangu, au huyu kuna kitu hakipo sawa. Anyway, twiga mwenye sura yake ndio huyo sasa. Mwingine pia akaja akasema twiga kama twiga, enjoy your life my dear. Kesho na kesho kutwa unaweza sikia dear Shem. Kwamba dear Shem anatoka na Dulla Makabila hii nchi bwana. Kwa sababu kwamba mbona fupi uhondo umeniishia kati umeme, sawa kwamba meme jike jeuri wetu Rubaina. Sijui maana gani huyo. Huyo akaja akasema pia kwamba English figure wa taifa Rubaina. Akaja akasema pia kwamba Shemela kama Shemela, mzungu wa ukweli. Akaja akasema mama we, mama G kubwa. Akaja akasema pia kwamba unaenda kama Miss P. Akaja akasema nakupenda kweli kweli, miongoni mwa wanawake wazuri sana Rubaina.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.